Mimi naitwa Isaac Koech. Ninataka kuaddress issue ya Jaluo wa ODM. Kwa sababu hawa wamejiita Wajaluo, inamaanisha hiyo chama ni chama yao, sio chama ya wananchi na sio chama ya kitaifa. Kama wanaweza kuitana region tu ya region tatu peke yake na hiyo ni ya Wajaluo, inamaanisha wakati Raila Odinga amekufa, imemaanisha sasa wamechukua chama kukuwa ni chama ni yao. Sasa sisi kama wananchi tumeona tayari ubaguzi umeanza kuingia na ukabila. Kama Oburu Odinga anaweza ita region tatu na ni ya Wajaluo peke yake, Mombasa inakuanga ya ODM. Mbona hawakuita hiyo ODM ya Mombasa wakae chini waongee? Mbona hawakuita watu wa Western? Western bado iko kwa ODM. Mbona wakaitana Wajaluo peke yao? Inamaanisha kuna siri ficha hapo yenye wameficha. Mtu mwingine kwa mfano nani, Sifuna aliwachiwa chama, kumaanisha wako wapiga hesabu ya kutoa Sifuna kwa chama na wabaki Wajaluo, kwa sababu Oburu Odinga mahali penye amefikia ameonyesha wazi ya kwamba yeye ni mkabila na yeye hawezi unganisha Wakenya kama Raila alipounganisha. Kumba sasa, kwa hivyo Raila amekufa na amewacha watu wenye si watu tena, amewacha watu wenye wakabila. Kama wamewacha mtu Mluya huko kando, wakawacha mtu wa Mombasa kando, tayari tumeona wazi wazi, kwa sababu yale siri wanaongea wanatumia Kijaluo. Ni nini hiyo wanaficha sisi wananchi wengine? Na sisi wananchi ndio tulikuwa tumefanya hiyo chama iwe chama na tukaita chama ya kitaifa. Kwa hivyo sasa sio ya kitaifa, ni ya Kijaluo na ni ya Kisumu na ni ya Shaya na ni ya Bondo. Kwa hivyo sasa hakuna kitu kingine. Kwa hivyo kuanzia leo hii tumejua Turukala ya Wajaluo. Kumbe walikuwa wanajificha nyuma ya baba. Sasa baba wakati amekufa ndio wakaonyesha makucha yao. Sasa sisi pia tumewajua. Wacha waongee na sisi pia tujipange. Tutajipanga kama sisi na tutasimama na DCP na tutasimama tuone wataenda wapi. Na hata sisi tunaambia sasa pia awaachie chama na akuje kwa DCP. Hakuna kitu kingine. Oburu Odinga kama ni uzee umemshika aende na uzee wake. Hata pia hata sasa amezidi, hana heshima ya ndugu yake mwenye amekufa. Juu yeye ni mkubwa, aliwachwa, amechukulia opportunity ya kunyanyasa wananchi na chama. Hiyo chama wacha ikuwe Wajaluo, na hata sisi tutatoka ndani, hatutataka tena na hatutaipigia kura. Asante sana.
Before tumalizie, unaona ni kama ni usaliti yeye ako nayo, sababu tumeona Raila amekufa siku 4 amepumzishwa, lakini yeye ameingia kung'ang'ana kabisa na kuchukua chama na kuanzia kuita Wajaluo pamoja na MPs wote Wajaluo, na wanasema yeye ndio mwenye chama.
Naam. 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 Naam.
Unaona kama hiyo anakuwa na nini ubaguzi kabisa.
Kitu ya kwanza Oburu Odinga cha kwanza ameonyesha kwamba hiyo ni usaliti mkubwa sana. Kwa sababu usaliti wenye ameanza kuufanya wakati Mr. Raila Odinga amekuwa akiwa hai, alikuwa anaunganisha Wakenya na alikuwa ana make sure kila kabila iko kwa mrengo yake. Na Raila hakuwa mjinga, alijua ataenda kuondoka na akasema Sifuna akae mahali pale. Lakini hiyo ni usaliti mkubwa na hiyo ni udikteta unasababisha na huyo Oburu Odinga. Hiyo ni kumaanisha wanataka wachukue kiti kutoka kwa Mr. Sifuna warudishe huko kwa Wajaluo. Kwa hivyo hiyo ni udikteta na hiyo ni yani hiyo sio undugu, hiyo ni ubinafsi. Hakuna mtu mbinafsi kama huyo jamaa, kwa sababu imeonekana wazi alikuwa amefinywa sana wakati Raila alikuwa hai, alikuwa amefinywa. Sasa amepata opportunity ya kuanza kufanya udikteta na kusaliti chama cha ODM. Kwa hivyo si mtu mzuri.
Sasa tumeona leo walikuwa kina Gladys Wanga, kina James Orengo, na hao tunaisia ni macho ya viongozi na kwa Wakenya, lakini pia wao walichangia kuongea Kijaluo na kuelezea hao Kijaluo.
Naam. Yes.
Unaona kama pia wao sio viongozi wazuri. Na juzi Gladys Wanga alikuwa anakemea Gachagua sana, anasema yeye ni mkabila.
Naam.
Sasa tumeona yeye amejitokea kabisa na kuongeza Wajaluo Kijaluo na ni chama cha national.
Naam.
Yeah.
Kitu ya kwanza viongozi kwa mfano Gladys Wanga na James Orengo, wangelikuwa watu wenye wanajua, wanasikiza wananchi, wananchi wa Kenya, si wananchi wa Kisumu, bali ni wananchi wa Kenya. Wangeongea lugha ya taifa ili kila mtu aelewe wanaongea nini. Lakini hawa sio viongozi, bali ni viongozi wa Wajaluo peke yao, kwa sababu kiongozi mzuri anatumia lugha ya kitaifa ili kieleweke wanaongea nini, wanapanga nini, wanataka kutupea jambo gani, wanataka kurenovate mahali ama ni nini. Lakini kulingana vile wanaongea, hiyo ni siri fiche ya kuonyesha kwamba kuna jambo wanalifanya lenye liko chini ya giza ili sisi tusijue. Gladys Wanga wameshinda wakiongea mambo fulani. Oburu Odinga wakati waliambia ashikilie kidogo, yeye alikuwa tu kushikilia, haikukuwa eti sasa akuwe wa kuita watu alafu aanze kuwapangia. Hapana, mahali penye amefikia yeye sasa ni msaliti mkubwa sana, na hata James Orengo pamoja na Gladys Wanga wote wamekuwa wasaliti, kwa sababu wangekuwa si wasaliti wangesema hapana, umetuita lakini wacha tuongee Kiswahili hapa Kiingereza ili pembe la nchi ya Kenya wao wanasikia chenye tunajadili. Kwa hivyo hiyo sio chama mzuri, kumaanisha Raila venye amekufa, amekufa na chama ameenda nayo, wenye wamebaki si wanachama tena ya ODM.
Tukimalizia, unaona wameweza kukutana leo, walikuwa nyumbani kwake Oburu Odinga, na Raila hajaitengeneza mkutano kwake, alikuwa anatengeneza kwa town na ile harakati za watu wengine.
Naam. Naam.
Unaona yeye ni kama ameanza kujipenda sana na kutaka kujipendekeza kwa mtu ili wapate nafasi pale kwa serikali ya Ruto wasiachwe nyuma.
Naam. Kitu cha kwanza, tangu Jaramogi Oginga Odinga alipokuwa, kwa sababu mimi si mtoto sana, nimeiona mara kadha wa kadha hajawahi itisha meeting kwake. Same same na Raila Amolo Odinga hajawahi kukuwa na meeting nyumbani kwake. Meeting akiwa nayo anakuanga anaita Karen, watu wote wanaenda wote. Lakini hii ni ubinafsi, hii ni kujiinua, kujifanya yeye sasa ndio kusema, kwa sababu kuita watu nyumbani na bado ni wale Wajaluo, kumaanisha yeye amejipenda, yeye amejibeba, yeye akona ubinafsi ndani mwake. Kwa hivyo hakuna kiongozi kama huyo atakayeongoza wananchi wa Kenya hii. Huyo mtu ni mnafiki, huyo mtu ni kujipenda. Mtu akishajipenda hakuna kitu ambaye atakifanya kizuri. Kwa hivyo hakuna chenye atafanyia wananchi. Yeye ni kutaka ODM isalie kwa nafasi yake, na sio vyema angeachilia hiyo chama, kwa sababu tayari mzee alikuwa amepeana hiyo chama. Wakati alikuwa amepeana hiyo chama, alikuwa amejua sababu gani alipeana, lakini ubinafsi umemfanya na tamaa. Hiyo ni tamaa sasa. Anataka sasa watu wamwabudu kama yeye ni Mungu. Hakuna kitu kingine yenye Oburu Odinga anataka. Anataka aonekane yeye ndio kusema, na mkitaka kujua chenye mnafaa kujua lazima muende kwake. So hiyo ni kitu ya kwanza, ni tamaa. Kitu ya pili ni ubinafsi. Cha tatu ni usaliti wa chama. Hiyo ndio mimi najua, na hapo hatuwezi tukaongea kitu yenye hakuna. Hiyo iko usaliti upo pale, ubinafsi na tamaa. Tamaa ndiye inamuongoza. Sasa ameona wakati Raila amekufa, akaona sasa hii ndio njia muafaka ya kuanza kunyanyasa watu wenye wako kwa hiyo chama ya ODM. So hapa kesho ninaona hiyo ODM inaenda kupasuka, kwa sababu, na inapasuka kwa sababu gani? Ya huyo mzee Oburu Odinga na ubinafsi wake.
Tukimalizia, unaweza ambia komiti ya Jaluo aje, sababu sasa tumeona wameanzia kuingizwa kwa siasa za ukabila. Unaweza waambia wachunge sana, wakae serikali wakuwa Kenya pamoja.
Mimi kwangu, mimi kwa maoni yangu, ningeambia wandugu zangu wale wa Siaya, Kisumu, Homa Bay wasifuate Oburu Odinga, wafuate kulingana venye mzee aliacha, kwa sababu mzee wakati alitoka alikuwa amejua amewacha ODM kwa mkono ya huyu Sifuna, lakini kwa sababu ya ubinafsi ya Oburu Odinga ndiye imemfanya ameitana ili apokonye hiyo nafasi. Jambo la kwanza lenye watu wafahamu hii, Jaramogi Oginga Odinga chama chake cha Ford Kenya ilikuwa ya Ford, ilikuwa ya huyo jamaa, na huyo jamaa Jaramogi Oginga Odinga aliwaachia Mr. Wamalwa kijana hiyo chama, alikuwa na sababu zake, na hakuna mwenye alifuruka. Hata Raila hakufuruka hiyo chama mpaka wa sasa iko, na bado huyo Raila huyo huyo amekufa akaachia kwa Sifuna, kumaanisha alikuwa anajua. Kwani hakujua Wajaluo wako? Hakujua wa viongozi wako? Kwa hivyo yeye alikuwa amewacha akijua hiyo iko kwa mikono salama. Lakini je, kama wameanza kuitana meeting na kuongea kwa lugha yenye watu wengine hawaelewi, wandugu zangu, waachane hiyo watu hawana mamlaka, hawana haja yoyote, wapige siasa yenye inaenda mbele. Wawache mambo mengi, vituko na mambo mengi, wawachane na mambo ya Oburu, wawachane nayo, watupilie mbali, ili hii Kenya tusonge mbali pamoja, tusonge mbele pamoja na wao. Hakuna jambo lingine yenye mimi naweza ambia ndugu zangu. Tusonge pamoja, tutembee pamoja kama wana Kenya, na kuna mahali tutaenda. Wawachane mambo ya mzee, kama ni ubinafsi wacha ajibebee ubinafsi wake. Asante sana.